Bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Ngwale Sports HD? Habari zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni kumuhusisha shabiki wa Simba GB 64 ambaye alikuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi, mpaka sasa ameachiliwa. Niko na meneja wa GB 64. Bwana, kwanza nikupe pole.
Asante sana, asante sana.
Naam, kuna wengine hawajui wewe ni nani. Unaweza kuanza kujitambulisha, labda mimi nakujua kama meneja wa GB 64. Kuna watu wengine ambao hawakujui.
Mimi ni meneja wa GB 64.
Naam.
Mimi kwa jina naitwa Niva Lazaro, ila ni maarufu mchungaji.
Naam.
GB 64 hatimaye ametoka.
Ni jambo la heri.
Tunashukuru sana jeshi la polisi la Tanzania, hasa la kanda maalum.
Ametoka salama.
Tunashukuru sana jeshi, wako vizuri kwa ujumla.
Tunaweza kusema kwamba GB yule aliyetoka mpaka sasa yuko uraiani ni yule yule au atakuwa amebadilika tena?
GB ni yule yule, GB ni yule yule aliyekuwepo, ni yule yule, sema kuna marekebisho kidogo yatakuwepo kwa kauli ambazo kwamba amezitoa.
Naam.
Ila mimi niwapongeze jeshi la polisi, walikuwa wanatusikiliza kwa awamu, kuanzia mkuu wa upelelezi wa wilaya wa Ilala, Kamanda Muliro pamoja na msaidizi wake ambaye ni mkuu wa upelelezi wa kanda maalum.
Naam.
Wako smart, wako vizuri.
Pengine meneja watuambia kidogo, wamesema shida ni nini mpaka akapelekewa kushikiliwa kwa takriban siku mbili tatu hizi?
Shida kubwa ilikuwa ni jinsi ya kuzungumza, kuleta attention mbele ya kuwataki watu.
Naam.
Hii unaona ilikuwa ni shida kidogo. Sema akashajua kwamba shida iko wapi na sasa hivi atarekebisha kauli zake kuzizungumza, na tumefurahi zaidi mchezo wa juzi umepita salama. Umepita salama, tumefurahi, mchezo umepita salama, umecheza watu kiungwana na mechi imeisha salama na ulinzi ulikuwa ni wa kutosha. Kwa kweli tumefurahi. Tumefurahi mechi imeisha salama. GB sasa hivi kapumzika, yuko nyumbani. Nadhani atatoka hadharani kuzungumza na washabiki na wapenda soka wiki ijayo.
Unaweza kusema kwamba GB yuko physically fit, kwa maana yuko salama kabisa.
Yuko vizuri kabisa, hana shida yote. Yuko safi kabisa, hana shida yote. Mimi narudia tena, nasema jeshi la polisi mimi kwa najua la zamani. Jeshi la polisi limebadilika. Unasikilizwa mpaka unapata raha, mpaka unajiuliza uko polisi uko wapi? Reception unauliza vizuri, ukitaka kumuona kamanda unamuona kwa wakati. Kwa kweli mimi nimefurahi. Yaani mimi sijaenda siku nyingi sana polisi. Lakini nimeshangaa mambo yamebadilika. Jeshi la polisi liko safi. Yaani unahudumiwa utafika TRA. Yeah. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Kamanda Muliro. Yuko vizuri na jeshi lake. Mimi nimeshangaa unaenda reception unawasikiliza wanakusikiliza. Wanakuambia shida yako nini? Unataka kumuona mtu fulani. Unaenda unamuona. Unaenda kumuona mkuu wa upelelezi wa kanda bila shida yoyote. Msaidizi wako unamuona bila shida yoyote. Nimeshangaa kwa kweli mambo yamebadilika sana. Yeah.
Kwa maana ya kwamba sasa GB tutegemea kuanzia wiki ijayo.
Kwanza wiki ijayo atakuja kuongea na vyombo vya habari na ataendelea na shughuli zake kama kawaida. Ila tu mabadiliko yatakuwa kwamba kauli zitabadilika. Kuwataki tena watu itakuwa sio kitu kizuri. Tumeshamuelekeza hiyo kitu. Kwa hiyo atazungumza mambo yanayohusu mpira tu. Zaidi hapo hatutamruhusu mambo ya kuzungumza tena. Na hatazungumza tena.
Hata zungumza tena.
Yeah.
Wakati yupo ameshikiliwa, bila shaka ulikuwa naye karibu sana kwenda kumtembelea, lakini pia kushughulikia hili swala lake.
Ndio. Ndio.
Kwa the way ulivyokuwa unamuona GB 64, anajutia kwa chochote alichokuwa amekifanya?
Anajutia.
Naam.
Kwa sababu jeshi la polisi limefanya kazi yake.
Naam.
Limefanya kazi yake. Unapo jeshi la polisi siku zote likishaona unaenda sehemu ambayo maneno yanaenda tofauti kiusalama zaidi, wanafanya jinsi inavyotakiwa. Wamefanya jambo jema kiusalama, hata usalama wake yeye mwenyewe GB, hata yeye mwenyewe GB kiusalama wake yeye mwenyewe walimweka kwa ajili ya usalama wake tena yeye mwenyewe kwa kauli za kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo jeshi la polisi walikuwa right kabisa, ni sawa kabisa walichokuwa wamekifanya ya.
Ni sawa kabisa alichokifanya.
Na mechi ikaisha salama, ndio maana akaamua kumtoa.
Bila shaka pia umebahatika kuonana na familia ya GB 64, wanaendeleaje?
Mke wake anaendelea vizuri. Sema mtu akimkosa mwenza wake takriban siku tatu anakuwa na wasiwasi. Lakini tumekuwa nao muda wote kuanzia asubuhi, mchana, jioni, muda wa kwenda kumpelekea vyakula, wote tulikuwa sambamba. Ni vitu vya kawaida katika maisha. Kwa hiyo GB 64 tunaye, hana shida yoyote, kiafya yuko vizuri. Tumesema toka pumzike kwa ajili ya uchovu. Next week aweze kuzungumza na washabiki wa mpira, watu wake, kwa sababu naye na washabiki wake wajue kinachoendelea ni kitu gani.
Bila shaka pia ameishuhudia mechi, sidhani kama ameiangalia, lakini pia amepata matokeo ya dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Simba kapoteza. Ametoa neno gani kama meneja?
Yeye ameendelea, yeye alipotoka tu ameendelea kuumia, sema timu yangu imefungwa, kaendelea kuumia zaidi. Kwamba nilikuwa nayasema kwamba timu itapoteza na kweli imepoteza kwa maelezo yake. Lakini ni kwamba kilichouma watu, kilichomuuma yeye zaidi ni kitendo cha kutoona dabi, mpira aliouzoea zaidi.
Okay, alikuwa ameipania kweli kweli.
Alikuwa ameipania kuja kuiona. Lakini yote ni heri, kila jambo lina sababu zake. Kutoona nako kumesaidia. Inawezekana labda angeona tatizo lingetokea, kwa sababu kuna watu wengine wanachuki naye kwa zile kauli, kuna watu wengine labda wangefanya vurugu. Kwa hiyo jeshi la polisi lilifanya kazi nzuri sana kuanza kumhifadhi ili mechi ikiisha aendelee na maisha yake. Yeah.
Labda mashabiki wa Simba wamebahatika kwenda kumuona, lakini pia Young Africans tumeona Mwalimu Yanga alikuwepo pale. Wamezungumza nini labda kwa upande wenu?
Yanga Afrika wamehusika kwa asilimia kubwa. Kwamba tulimuona Mwalimu Yanga anasema na ujumbe wake, amekuja kuwakilisha, kuna hela ilichangwa, akakabidhiwa GB na yeye ameshiriki kuweza kumsaidia kumtoa GB. Yanga Afrika kwa jumla mpaka uongozi naona wameshiriki. Kwa sababu huyu tulivyomuuliza akasema na mimi nimetumwa na uongozi Mwalimu Yanga kuja kuhakikisha kwamba huyu mtu anafanya nini?
Mwalimu Yanga.
Anatoka. Kwa hiyo tumewashukuru Yanga Afrika kwa uungwana huo waliotumia, kwamba mpira si uadui, ila mpira unaunganisha ndugu, inaleta undugu zaidi. Kwa hiyo Yanga Afrika kitu alichofanya, wamefanya kitu kizuri sana. Na sikutegemea Yanga Afrika wanaweza kufanya kitu kama vile. Muungwana ni muungwana tu. Haijalishi yukoje. Wamemtuma yule mtu, wakaenda mbali zaidi kwamba hata kama mambo yangekuwa magumu, wana masheria wao yule Patrick angeweza kutusaidia. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa ujio wa Yanga Afrika. Mungu awasaidie sana. Yeah.
Kwa upande wa Simba pia jana tulikuwa na dabi pale, tumejaribu kuzungumza na mashabiki wa Simba, lakini pia Young Africans tulikuwa nao pale katika dimba la Mkapa, wakazungumza mengi kwamba walisikitishwa na kitendo cha GB kukaa ndani na kukosa hii dabi. Bila shaka ameyapata haya, amepata ujumbe wake.
Yaani kilichofanyika ni kwamba ilikuwa lazima akae kwa ajili ya usalama wake.
Yeye GB 64 anazungumziaje jambo hili?
Yeye hajajutia kukaa ndani, hajajutia kidogo.
Hajajutia. Na kile ambacho mashabiki wanazungumza labda kumpa pole, kuwa pamoja naye katika kipindi hiki kigumu, analizungumziaje?
Unapoingia kwenye harakati kama hizi, mambo hayo ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida kabisa. Zile clip zake ndio zilizomhukumu. Za kusema kwa Mkapa hatoki mtu nini na nini, ile kiusalama sio nzuri. Ile inaweza kusababisha taharuki kwa watu. Kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa ni sahihi, kumpumzisha, mechi ishe, maisha yaendelee. Ni sana mtu anayefanya vurugu ndani ya mechi. Ukifanya vurugu wanakuhifadhi. Mechi ikiisha wanakutoa, ndio polisi walichofanya. Nafanya jambo zuri sana, mimi nawapongeza sana jeshi la polisi. Mimi huduma ndio imeishangaza, huduma niliyokuta polisi.
Si kile ambacho ulitegemea.
Si kile nilichokutegemea, nimeshangaa kweli. Utafiti umepeleka labda TRA.
Huduma ziko vizuri.
Huduma ni nzuri, mimi sikutegemea. Tena wanakuuliza mteja wetu una shida gani? Una shida kumuona nani? Nimeshangaa kabisa. Ya maneno narudia kwa sababu haya mambo nilikuwa nasikia tu polisi kubaya, sio, lakini nilichokiona na nilichokishuhudia ni vitu viwili tofauti kabisa.
Mara kwanza GB ameshikiliwa, ulikuwa na wasiwasi kweli kweli.
Nilikuwa na wasiwasi kwamba labda kuna kupigwa, sio kuna kufanya nini. Wale watu wanachofanya, mimi naona labda usomi umeingia ndani ya jeshi la polisi. Usomi nao unachangia sana. Wanafanya vitu kiueledi kabisa. Siku hizi nimekuta mpaka na kompyuta iko pale. Wanakufidi. Ni maendeleo makubwa. Sasa maendeleo watu hawayasemi.
Kwa maana ya kwamba sasa hivi ukienda basi unasikilizwa vizuri.
Unasikilizwa vizuri. Kwanza reception unasikilizwa, unaulizwa una shida kumuona nani? Wewe unataka kumuona mtu fulani, unaomba mpigie simu. Unampigia simu mtu anapokea vizuri, anakuambia nisubiri, anakuja anakusikiliza, shida yako ni kitu gani? Sasa kwani usilipongeze jeshi la polisi? Mimi nimeshangaa kweli kweli kwa sababu ni miaka mingi sijawahi kwenda polisi, juzi ndo nimeona maneno ninayosikia nje na niliyoyaona vitu vili tofauti kabisa.
Vitu viwili tofauti.
Wananchi wawe na imani na jeshi la polisi la kwao. Mimi sasa hivi ndo nitakuwa labda kama balozi. Jeshi la polisi liko vizuri. Mimi nimefika kuhusu chai tu. Wanakuambia haina shida, anapelekewa. Oh, unataka zamana? Nikamwambia nataka zamana, nikamwambia subiri, unataka kuongea na nani? Safi. Alafu tukaonana na mkuu wa upelelezi, ni raha tupu. Mnaongea. Yaani nakwambia jeshi la polisi limekuwa la kisomi. Yeah. Lakini hayo mambo kwa watu hayasemi. Na watu hayasemi mazuri yanayofanywa na mtu yoyote lazima watu waambiwe. Kwa jeshi la polisi kwa kweli tunawapa kongole. Sikutegemea na nilichokiona. Yeah.
Wengine walitegemea kwamba GB 64 labda atakuwa katika hali mbaya. Bila shaka sasa umetuthibitishia.
Hapana. Mimi nawaambia nakwambia hivi, jeshi la polisi linahitaji pongezi. Mimi sikutegemea kwa muda mchache tu. Lakini mimi kuna jamaa mmoja aliniambia bwana, siku moja akaniambia bwana, oh huko polisi siku koje si na nini. Nimekuta vitu viwili tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Kuanzia reception. Ukitaka kumuona huyu anakuuliza, Ukitaka kumuona wewe wanakuuliza. Jeshi la polisi linahitaji pongezi. Na kwa nini haya mazuri yasemwi ndani la polisi? Watu bado wamekaa na zile zana za kizamani. Jeshi la polisi linafanya vizuri. Mimi ndo nimeona kwa macho yangu kuanzia alipowekwa ndani hizi siku tatu. Hamna shida yoyote. Ya kabisa kabisa. Yeah.
Bila shaka familia pia umesema umeiona eh?
Familia nzima nimeiona, mwanamama nilikuwa naye kuanzia asubuhi, heka zote tulikuwa naye na tumempeleka mpaka nyumbani.
Wako salama.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana afya njema, hamna shida yoyote, yuko salama. Kwa hiyo nyie wanahabari, wiki ijayo nahisi ndo watazungumza na nyie kitu anachotaka kuzungumza yeye mwenyewe. Mimi nazungumza niliyoyaona mpaka mida hii. Yeah.
Kwa upande wa mashabiki wa Simba labda tumezungumzia Young Africans walikuja Mwalimu Yanga. Kwa upande wa Simba vipi?
Hatujaona. Huo ndio kweli kabisa. Sisi tumeona upande wa Yanga Afrika ndio waliojitokeza kumsikiliza, kutusikiliza sisi, hasa kunifuata mimi kwa sababu yeye ndiye alikuwa ndani. Wakaniambia shida iko wapi? Nikamwambia shida kwamba huyu mtu atakuwa atoka. Akasema haina shida, tuko pamoja. Sasa watu ukishaona kwamba wanakuambia tuko pamoja ni kwamba wao wanakuunga mkono. Upande wa Simba Sports Club sijaona mtu yoyote. Sijaona mtu yoyote aliyekuja mtu wa Simba. Watu wa Yanga Afrika tena wengine walikuwa wanatoka. Baada ya kutoka tumekuta wengine wanakuja.
Wa Young
Ni waungwana sana wale watu. Ni waungwana sana.
Si vile mlivyokuwa mnawafikiria.
Ni waungwana. Kwa nini uungwana usisemwe? Na mtu akifanya vizuri kwa nini asisifiwe? Lazima Yanga Afrika wasifiwe kwa uungwana wao. Ule ndio ubinadamu, ule ndio Utanzania tunaojua sisi. Yeah.
Lakini pia tumeona kwenye vyombo vya habari jana pia mashabiki wa Simba bila shaka wamepata klipu zao, walikuwa wanamtakia heri GB 64 lakini pia kumpa pole.
Ndio.
Bila shaka umeona, unazungumziaje pia?
Mashabiki wengi wamemuonea, kuna wengine ndio hivyo, wengine wanamuonea huruma, wengine wanasema alichofanya anastahili. Kwa hiyo ndio hivyo, na uwezo ukapendwa na watu wote. Na ukiona unapendwa na watu wote unajua una matatizo. Lazima wengine wakukatae, wengine wakukubali. Huyo ndio binadamu anatakiwa awe hivyo. Lingine ambalo ndugu mwandishi uende nalo, narudia tena kuhusu jeshi la polisi. Sikutegemea, mimi sisifiage kitu. Ukiona mpaka nasifia hivi, unajua kuna kitu nimekiona cha tofauti. Kuna kitu nimekiona cha tofauti ambacho sikutegemea. Mimi nilikuwa najua ndio ile maana tokeni hapa. Yani wastaarabu huwezi kuamini. Kuanzia mapokezi ya nje. Nimeshangaa sana jeshi la polisi limebadilika sana. Na hisi kuna wasomi wameingia wengi. Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.